Ningependa kumshukuru Wapi Kings Litali kutoka hapa Shirere. Huyo ni mtoto wetu na mpaka tumsherekee kabisa. Sijui ako wapi, ndio huyu Kings ametoka hapa, tunasherekea mtoto wetu kutoka hapa. Wapi makofi ya Kings Litali? Huyu kwao ni hapa Shitao. Huyu ni mtoto wetu wa hapa. Huyu nilimuingiza jeshi na akatoka kule, ameresign, ameanzisha kampuni Afrika nzima, hata ile African Cup of Nations yeye ndiye anatoa security. Hii inakuja hapa Chan, kampuni yake ndio inapeana security. Umefanya kazi mzuri, hakuna mtu ameumia. Tumekaa hapa mpaka saa 10 asubuhi na security mzuri kwa sababu ya mtoto wetu Mluya Kings Litali. Nasema asante kabisa, Mwenyezi Mungu akubariki. Hey, niendelee nisiendelee? Tuko na Menengai ambao wametuwezesha, tuko na Betika ambao wametuwezesha, tuko na mtoto wetu wa hapa Mluya anaitwa Joel Adolwa. Mkiona kitu yoyote ambaye imeandikwa Cleo Malala, hizi bana zote, kitu yoyote kwa hii dunia imeandikwa Cleo Malala, kampuni yake ya Sketchline ndio imesponsor hii. Wapi Joel Adolwa? Yuko wapi Joel Adolwa? Ametoka, ndio huyu, mpaka mumuone. Mtoto Mluya ameoa juzi, huyu ako na mtu sasa, usikuje kusema huko single hapa. Huyu ni kijana rafiki yangu, ametoa rasilimali yake kusimama na tournament yetu. I want to take this opportunity to thank you as my brother for 6 years haujaniachilia mkono. Asante kabisa Joel Adolwa. Na huyu yeye naibu wa rais, wakati nilikuwa secretary general wa ile chama ingine, nimesahau jina, nimesahau bwana. Unajua mtu akisahau amesahau, si ndio? Wakati nilikuwa secretary general, ofisi yako wewe naibu wa rais Rigathi Gachagua, yule mtu tulipatia contract kuunda ofisi yako ni huyu Joel Adolwa ambaye aliunda ofisi yako ile ambaye sijui huko, sijui ulisahau kama mimi, kule ofisi ya deputy president ambaye aliunda ni huyu Joel Adolwa, na hata ofisi ile party leader wetu kule katika chama. So Adolwa tunasema asante sana. Na mwisho nataka kushukuru watu ambao wamehakikisha hii tournament imeendelea. Tuko na coordinators wetu kutoka kwa kila ward. Tumechezesha tournament hii in 190 wards and 38 constituencies. Without those coordinators, hii tournament haingefaulu. Ningependa kushukuru coordinators wetu watatu wa region. Mmoja wa kwanza na mkubwa wao anaitwa Morris Majani, akuje hapa mumuone. Wa pili anaitwa Saisi na watatu anaitwa Bernard Ramoya. Those are our three regional coordinators ambao wamefanya hii sherehe ikakuwa mzuri. Na mwisho yule manager, yani yule amesimamia coordination ya events yote, anaitwa Mwalimu Augustine Sakwa. Ako ile tunamshukuru. Kuja hapa Augustine, mtoto wetu hapa kutoka hapa Ivambua. Yeye ni mwalimu, lakini for 6 years yeye ndio amekuwa akisimamia tournament hii, mambo ya muziki, mambo ya Augustine Sakwa, na mimi nasema asante. Kama ningekuwa rais wewe unge otherwise ni kuwashukuru na kushukuru wageni wetu ambao wamekuja leo. Watu kuwa na marafiki. Mmeona kama sio marafiki mimi singekuwa nachezesha mchezo huu. Na njia mzuri ni sisi kama jamii ya mkoa wa Magharibi tutembee pia tutafute marafiki. Mimi leo nimekuja hapa Kwanza kabla niwaletee huyu rafiki ambaye anaitwa Rigathi, kabla niseme hiyo, ningependa kuomba msamaha kwa sababu kwa the fourth edition of the Cleo Malala Super Cup niliwaletea rafiki mwingine kule Mumias, akashuka na ndege hivi na sikujua kumbe huyo rafiki ni muongo. Mimi naomba msamaha. Mumenisamea? Mumenisamea? Wangapi wanasema wamenisamea jameni? Asante kabisa. So leo nimekuja na rafiki mwingine anaitwa Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Mimi na yeye tumefukuzwa kwa kazi kwa kusema ukweli. Tukisema ukweli tunafukuzwa. Na leo Mheshimiwa Rigathi, nimekuja kukuleta hapa kwamba utoke kwa mlima sasa, ukuje uanze kutembea na sisi. Hauwezi jua kwamba siku moja utapata rafiki mzuri ambaye tutakomboa nchi yetu kutoka kwa hii maneno ya abduction, hii maneno ya kupandisha gharama ya maisha na hii maneno ya kutudhulumu kila siku. So I want to ask you, Mheshimiwa Rigathi, you have a friend in us. You have a friend in Eugene Wamalwa. You have a friend in Natembeya. Sisi tutashikana na tutembee pamoja. Sitaki kusema mengi, ningependa kualika wabunge wawili waongee, alafu tualike Mheshimiwa Eugene ambaye ataalika the truthful men. Ningependa kuita the senator of Kirinyaga, na huyo senator akija, local MCAs wetu wakuje hapa, wale ambao wametishwa ati kwamba wasionekane hapa, wamepigiwa masimu, lakini hawa wamesema kwa mapenzi ya mpira ni lazima wafike hapa. Asanteni sana MCAs wetu hawa. MCAs wetu waseme tu majina kidogo tu, jina na penye unatoka.
Wananchi we, huyu ni Mheshimiwa Dan Muchiha Mkofu kutoka Isukha ya Kati, Shinyalu constituency. Vijana we,